الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naamini sote tumeumaliza mfungo tatu kwa salama inshallah. Tuko mfungo nne sasa. Waliokula Idi wamekula Idi, waliokwenda Maka wamerudi. Sasa tuko kwenye mfungo nne, mwezi ambao kihistoria ndimo ndani yake ilipofanyika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kuhamia Madina. Kipindi hiki ndio watu wanaikumbuka hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani Suratu Hud kama mlivyotukumbusha aya ya 96, walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubinin ila fir'auna wa malaihi fattaba'u amra fir'auna wama amru fir'auna birashid. Yaqdumu qaumahu yawma alqiyamati faawradahum an-nara wa bi'sa alwirdu almawrud wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawma alqiyamah bi'sa ar-rifdu almarfud. Dhalika min anba'i alqura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid wama zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min duni llahi min shay'in lamma jaa amru llahi wama zaduhum ghaira tatbib. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdhahu alimun shadid. Inna fi dhalika laayatan liman khafa adhab alakhirati dhalika yawmun majmu'un lahu an-nasu wa dhalika yawmun mashhud. Wama nu'akhiruhu illa liajalin ma'dud. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa biidhnihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari a'adhana Allahu minhum lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka inna rabbaka fa'alun lima yurid. Ilikuwa tuweke alama hapo, lakini bora na hii aya tuichukue kwa sababu inashikana sana. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati allahumma ij'alna minhum khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka ataan ghaira majdhudh. Hapa ndo tunaweka kituo, tuje tuanze fala taku fi miryatin mimma ya'budu haulai. 96 Hudi. Walaqad arsalna Musa. Aya ziko katika mtiririko wa kusimulia manabii mbalimbali aliowatuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu kwa ajili ya kuwapa muongozo wake. Kataja wengi huko nyuma tumesoma. Sasa tunakwenda kwenye habari za Musa, ambaye huyu ndio nabii anayefanana sana katika maisha yake na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko manabii wengine wote. Ukitazama mlinganisho mambo yaliyomkuta Nabii Musa na yaliyomkuta Nabii Muhammad yanafanana fanana, si yote, lakini ndio wanaokaribiana zaidi kufanana kuliko manabii wengine wote. Siku moja watu walikuwa wanajadili, mtu mmoja akaingia, mtaalamu sana wa mambo ya Biblia. Katika Biblia kuna eneo limeandikwa kwenye Agano la Kale, sikia e Israeli, nitainulia nabii miongoni mwa ndugu zao naye atakuwa mfano wako wewe Musa. Yaani wana wa Israeli wanaambiwa Mwenyezi Mungu ataleta mtume miongoni mwa ndugu zao na atakuwa mfano wa Nabii Musa. Sasa wanaulizwa waumini wa Biblia, ndugu zenu ni nani?
Na huyo mtume anayefanana na Musa ni nani? Sasa wao kazi yao kutaja wale jamaa zao katika Bani Israila, mitume waliokuwa nao ambao hawafanani na Musa. Na hawa jamaa zetu wanasema Nabii Isa yule. Sasa naambiwa Nabii Isa ukimweka kwa mfanano na Musa hawafanani kwa mengi. Kwanza Nabii Isa kaja duniani bila baba kwa makubaliano ya wote. Manake sisi tunasema kwa muujiza, wale wanasema mtoto wa Mungu watakavyokuwa, lakini hana baba wa kidunia. Nabii Musa baba yake anajulikana, Musa bin Imran. Sasa wamefanana wapi? Haya, Nabii Musa kahama katika nchi yake ya Misri, kenda kamia katika nchi ya nini? Ya Madiana. Nabii Isa hakuhama katika nchi ya Israeli akahamia nchi nyingine. Wanafanana wapi? Nabii Musa kaoa akapata watoto. Nabii Isa hakuna mahala panapothibitishwa kwa Wakristo wala kwa sisi Waislamu kwa alioa akapata watoto. Wanafanana wapi? Nabii Musa akaondoka duniani kwa kifo cha kawaida kinajulikana. Nabii Isa akalivyoondoka duniani, wale wanasema kasulubiwa, wengine wanasema ndio tunasema sisi kachukuliwa na Mwenyezi Mungu, bado hali si yakawa ya kawaida. Wanafanana wapi? Lakini ukija kwa Nabii Musa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakuta naye kazaliwa kwa baba na mama, kahama Maka, kahamia wapi? Madina, kaoa akapata watoto, kazaliwa kwa baba na mama na kafa katika kifo cha kawaida. Kwa hivyo itakuwa nabii aliyetajwa kwenye Agano la Kale anafanana Musa, atakuwa ni nani? Muhammad sallallahu alaihi. Halafu kasema miongoni mwa ndugu zao, ndugu zao wana wa Israeli, sio miongoni mwao wana wa Israeli, miongoni mwa ndugu zao. Sasa Nabii Ibrahimu alipata watoto wawili, Ishaka na Ismaili. Wana wa Israeli nasaba yao narudi kwa nani? Kwa Ishaka. Na Makuraishi nasaba yao narudi kwa Ismaili. Kwa hivyo miongoni mwa ndugu zao, sio miongoni mwao wao. Imefahamika somo hili? Nimelisema kwa haraka haraka, kama tungeamua kwenda kwenye mistari ya Biblia na mambo mbalimbali tungeona kitu kirefu sana. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani Nabii Musa akapewa kipaumbele kwa sababu mambo yake yanafanana na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaqad arsalna Musa, na kweli hakika tulimtuma Musa biayatina, kwa miujiza yetu, kwa miujiza yetu. Kwa Nabii Musa aya inachukua maana mbili. Kuna wakati inakuwa miujiza, kuna wakati inakuwa aya za Taurati. Za aya kama miujiza ni pale alipotumwa kwenda kwa Firauni, kwa sababu Nabii Musa alikuwa na kazi ya kwenda kwa Firauni kupambana naye mpaka akawagomboa wana wa Israeli. Halafu alipowagomboa wana wa Israeli na Firauni kuzama, akawa na kazi nyingine sasa ya kuwaongoza wana wa Israeli katika njia sasa. Sasa kwa Firauni huwezi kwenda na kitabu kwamba hichi kanipa Mungu, wala ukamsomea yeye mwenyewe anajiita Mungu. Sasa unakwenda kumpa aya za Mungu vipi? Kule uende naye kwa miujiza, kwa sababu yeye anaamini kwenye mambo ya uchawi. Kwa hivyo alipokuwa anapambana na Firauni alikwenda kwa miujiza, lakini alipokuja sasa tena keshawavusha wana Israeli, sasa anakuja na aya za Taurati kwa muongozo. Ndio maana wakamsumbua wana wa Israeli, nao wakawa wanataka miujiza. Tuombee Mola wako afanye hivi afanye hivi, tupasulie mawe atoke maji, tufanyie hivi tufanyie hivi, kwa sababu washazoea kwamba miujiza ndio iliyompambanisha Musa na Firauni. Sasa wakataka na wao nao waishi na Nabii Musa kwa miujiza, wakati huko wanataka kuishi kwa muongozo sasa wa Taurati. Mmefahamu ile picha? Mazoea nayo yanaweza kumjenga mtu katika hali mbaya. Mwana umleavyo ndivyo. Miujiza ilikuwa kwa ajili ya Firauni. Biayatina, kwa miujiza yetu, wa sultani mubin, na mamlaka ya wazi kabisa. Pia inatafsiriwa na hoja. Sultani inaweza kuwa ni hoja, inaweza kuwa mamlaka. Hapa inaelekea zaidi ni hoja, na hoja ya wazi. Tulimpa miujiza na hoja ya wazi ya kumwambia Firauni, kama wana wa Israeli unawataka wabaki Misri, acha kuwaonea, acha kuwafanya tabaka la chini, usiwafanye watumwa, wape haki zao, waishi kama raia huru. Huwezi, niache niondoke nao, wahame katika nchi hii wakatafute sehemu ya kwenda. Hiyo ni hoja ya nini? Ya wazi kabisa. Humtaki mtu, mwachie aondoke, usimuonee. Kwa hivyo miujiza imekuja na hoja ya wazi kwa nani? Kwa Firauni. Lakini Firauni ndo ana ile Tukiwepo hatupendezi, lakini kutukosa hawezi. Maneno haya wanawake zamani wakiandika sana kwenye kanga, tukiwepo hatupendezi na kutukosa hawawezi. Yaani wale wana Israeli yeye hawapendi, ndio maana anawatesa, lakini hawezi kuwaachia wakaondoka, kwa sababu kazi zote za nguvu za uzalishaji, kilimo, ufugaji, uvuvi, nini wanafanya wao. Watu wake ni mamwinyi, wamekaa kitako tu, wanataka kutuma. Kwa hivyo hawezi kuwakosa. Akiwaondoa wale atapata tabu, watu wake hawatofanya kazi, uzalishaji utakufa, uchumi utaharibika. Lakini hawapendi, lakini kuwakosa hawezi. Sasa Nabii Musa anaambia, ama uwatendee haki au waruhusu waondoke, usiwaonee. Biayatina wa sultanin, kwa miujiza yetu na hoja ya wazi. Tumefahamiana? Na hapa panaingia somo la siasa kidogo, kwa sababu hiyo ni siasa sasa. Ni swala la kuzungumzia haki za raia, maisha yao na nini, inaingia mambo ya utawala. Na ukisoma kisa cha Nabii Musa huwezi kuikwepa siasa, lazima uizungumze. Inna Firauna, ila Firauna bwana, kwenda kwa Firaun wa malaihi, na jopo lake. Kwenda kwa Firaun na jopo lake. Tumemtuma Musa kwa miujiza yetu na hoja ya wazi kwenda kwa Firauni na jopo lake, au kamati. Malai ni jopo, kamati, tume, baraza. Hili ndio malai. Tumewahi kulisema katika tafsiri zetu mara nyingi, hii malai ni nini? Qala almalau. Kwa upande wa Firauni, malai walikuwa ni mabwanyenye, yaani ni watu wanaoshiriki katika baraza la utawala kwenda kufanya uamuzi mkubwa mkubwa, kufanya maamuzi, na walikuwa wanapatikana kwa kumiliki. Akishakumiliki ardhi kubwa, ana mashamba, ana watumwa, ndo wale wana Israeli anawatumikisha anavyotaka, basi yeye kishakuwa mkubwa hapo mahala, anakuwa mjumbe wa lile baraza, wanakuwa mamwinyi. Kiliandikwa kitabu wa zamani hapa tulikuwa tunasoma kwenye mambo ya uhakiki Kiswahili, siku hizi nafikiri kimeondolewa kwenye syllabus, kinaitwa Kasri ya Mwinyi Fuadi. Kasri ya Mwinyi Fuadi. Wale wenye umri kidogo mkubwa waliosoma skuli wanakumbuka kwenye mambo ya fasihi tulikuwa tunasoma kitabu kinaitwa Kasri ya Mwinyi Fuadi. Ukipata ile picha ya Mwinyi, manake ni mtu ambaye anamiliki ardhi, anaitwa burjuazi kwa Kiingereza cha kitaalamu. Huyu anakuwa bwanyenye, ana wafanyakazi mle nini, ana mashamba, ana mifugo, ana kisima cha maji, ana kila kitu cha kujitosheleza. Kwa hiyo ndio anakuwa mkubwa pale, hachaguliwi. Kule kumiliki nguvu zake za kiuchumi ndio zinamfanya awe mkubwa, Mwinyi anakuwa. Kwa hivyo sasa yeye katika kutawala Firauni alikuwa kila mahala anaangalia mtu mwenye ardhi kubwa, mwenye utajiri mkubwa na watumwa wengi, anaambia wewe njoo kwenye baraza, wewe njoo kwenye baraza, wewe njoo kwenye baraza. Wanaingia kwa nguvu hiyo, sio kwa demokrasia. Hilo ndio linapatikana jopo malai. Halafu ndani anachanganya na yule mganga kiboko, anatamba, anatoa mashetani, anafanya hivi, anafanya hivi, naye anamuingiza. Na yule mchawi hasa mwenye jiningi kirembwe anamuingiza. Na mikachero ile mikubwa mikubwa, mkuu wa gereza anaingia kwenye baraza hilo. Yaani panaingia watu wazito watupu kwenye hiyo malai. Jopo, kamati, tume, utakavyoita. Ila Firaun, kwenda kwa Firauna wa malaihi, na jopo lake, kwa sababu uamuzi wa Firaun ulikuwa aghlabu unapita kwenye jopo, lakini wakati mwingine akiona linampinga pinga anatumia dikteta, mimi ndo mkubwa, mimi ndo naamua. Kwa hivyo ndio maana Firauna wa malaihi, Wakati mwingine wanampinga wale, lakini hakubali. Ziko sehemu utaona wanampinga lakini hakubali. Ila Firauna wa malaihi kwenda kwa Firauni na jopo lake. Fattabau, basi wakafuata amra Firauni, amri ya Firauni. Hawakufuata ile hoja ya nani? Ya Nabii Musa. Firauni alikuwa na amri tu, hana hoja. Nabii Musa alikuwa hana amri, ana nini? Ana hoja. Ndio yale mambo ya siasa, sema nguvu ya hoja na hoja ya nguvu. Musa alikuwa na nguvu ya hoja, Lakini Firauni alikuwa na hoja ya nguvu, yani analazimisha. Tumefahamiana? Yeye ana amri tu. Kuna sehemu kule kwenye sura Ghafir akasema ma urikum illa ma ara, sikuonesheni isipokuwa ninachokiona mimi, wala hadikum illa sabila rashad, na sikuongozeni isipokuwa njia iliyonyooka, basi iliyokuwa ya uongofu. Mie ndo najua mimi, hapana kusema, nyamazeni. Na hiyo ndo tabia ya madikteta na mafashisti. Wanafika mahala lile wanalotaka wao, hata kama halikubaliwi lazima lifanyike. Basi fattabau, wakafuata amra Firauni, amri ya nani? Ya Firauni, ambayo haikuwa na hoja yoyote, haina ile sultanin mubin, hoja ya wazi. Wama amru firauna birashidin, wala haijawa amri ya Firauni ni yenye kuongoka. Amri ya Firauni haijawa yenye kuongoka, haina muongozo, inakuja kwa utashi tu wa nafsi yake. Maka hapa Mwenyezi Mungu kama anazimua kidogo, anasema anaweza kuwa mtu anatawala kwa amri, lakini ile amri iwe rashidi, iwe na muongozo hivi. Imekuja kwa nini amri ile? Ina faida gani? Ina mantiki gani? Yeye hataki, anaamrisha tu, anaweza kalala, akiamka anachotaka yeye ndio hicho hicho. Kwa hivyo ni mtu fashisti, dikteta aliyopindukia mpaka akawa fashisti. Fashisti ni zaidi ya dikteta, yani anafika mahala anaamini hakosei. Wama amru firauna birashid, na amri ya Firauni haijaongoka, haina muongozo wowote, inakuja tu. Sasa wakati mwingine anasema la sawa, wakati mwingine anasema la ovyo, lakini ndio kishasema bwana mkubwa, fanyeni tu. Hajataka Mwenyezi Mungu kwenye sura hii kueleza habari ndefu za Firauni na Musa, lakini amemuingiza katika mtiririko wale manabii mbalimbali ambao anawazungumza, akamuingiza Nabii Musa. Yakdumu qaumahu, atautangulia umma wake, ataitangulia kaumu yake yauma alqiyama, siku ya kiyama ataitangulia. Yakdumu, ataitangulia qaumahu, kaumu yake yauma alqiyama, siku ya kiyama. Yani atakwenda mbele, wanapokwenda motoni yeye atakuwa mbele, ndio kidedea, mshika bendera. Wale waliomfuata wakamsikiliza watakuwa nyuma yake, yeye atakuwa mbele, ndio atawatangulia, atawatangulia watu wake siku ya kiyama. Tunaitafsiri yakdumu, atawatangulia kwa sababu hiyo siku ya kiyama bado haijafika. Kwa hivyo fi'lu mudhari salihun lilhali walistiqbali, inafaa kwa wakati uliopo na wakati ujao. Kwa hivyo hapa mazingira yanatafsiri kwamba itakuwa siku ya kiyama. Kwa hivyo atautangulia umma wake, atauongoza, watawaongoza watu wake, kaumu yake, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Basi ikishakuwa hiyo, fa auradahum nara, basi atawaingiza motoni. Atawaingiza wapi? Motoni. Yani anawatangulia kuwaingiza wapi? Motoni. Kwa hivyo yeye atakuwa wa kwanza kuingia motoni, na kina Hamani, Haruni na nani watakuwa nyuma yake tena, na wengine wote waliomfuata kina Sadbeka na wengine wote wataingia, wanafuata. Yakdumu qaumahu yawma alqiyamati fa awradahum nara, basi atawaingiza wapi? Motoni. Wajua hapa Mwenyezi Mungu ametupa picha ya mifugo. Kuna mifugo mingine hasa maeneo makubwa huko kama Tanzania bara na nchi nyingine kubwa, wanafuga ng'ombe wengi, lakini nakuwepo dume moja linatangulia mbele. Lile dume linakokwenda wale wengine wote wanafanyaje? Wanafata. Akiingia yeye kwenye maji na wao wanafanyaje? Wanaingia. Akipita kwenye bonde na wao wanafanyaje? Wanapita kwenye. Ingawa mara nyingi linakuwa lina maarifa maarifa kidogo kuwazidi wale wenzake, linajua, linanusanusa kama kuna moshi nini, linageuza njia na wao wanageuza, wanamfuata. Na wale wezi wa ng'ombe wanaoiba ng'ombe kule maeneo hayo makubwa makubwa, wale wako makabila maalum kazi ya kuibia wenzao mifugo. Wakija wanalitafuta lile, wakishaliiba lile tu wanajua wale wengine wote watafuata, wanaondoka na lile, na wale wengine wote wanafanyaje? Wanafuata. Kwa hivyo yeye Firauni amekuwa kama ndo lile dume la mbele, halafu wengine wote ndo mfugo unamfuata. Fa auradahumu nara, atawaingiza wapi? Motoni. Kama vile warada kwenda kwenye maji, atawapeleka kama anavyowapeleka kwenye maji kunywa, basi atawapeleka ndani ya moto. Fa auradahumu nara wa bi'sal wirdul mawrud, na ubaya ulioje wa muingio utakaoingiwa. Yani huo moto ndio ubaya ulioje wa muingio utakao au mpeleko utakaopelekwa, ndio bi'sal wirdu Almawrud. Ile bisa inaonyesha ubaya wa hali ya juu, ni vibaya sana upelekaji huo utakaopelekwa au uingiaji huo utakaoingiwa. Mnakumbuka neno warada kule, kasema falamma warada maa Madiana, eh? Alipoyafika maji ya nini? Ya Madiana. Kwa hivyo katoa kama vile ng'ombe mkubwa yule anawapeleka wenzake kwenye mto wa maji, lakini hapa atakwenda kuwaingiza mahala pabaya ambapo ni motoni. Basi bi'sal wirdul mawrud, ubaya ulioje wa mwingio utakaoingiwa au mpeleko utakaopelekwa, watapelekwa pabaya, mpera mpera wa kweli huo atawaingiza Firauni, kwa sababu anakokwenda kukaa Firauni kubaya, na jopo lake litakwenda. Na hii Mwenyezi Mungu ameisema maksudi kuwafahamisha wale nao walikuwa wakifuata kauli za kina Abu Jahal, kina Umayya bin Khalaf, kwamba na nyinyi mtakwenda hivi hivi, ikiwa hamtomkubali Muhammad mtapambana naye, basi mtafika kama alipofika nani? Firauni. Na historia ya Firauni imeenea dunia nzima, Afrika, Ulaya, Arabuni, wapi kote, tangu zama hizo, kwa sababu alikuwa mtawala maarufu sana, na hatima yake kwamba alizama kwenye maji, watu wote wanajua dunia nzima. Na ndio maana Firauni ni tabu sana kuwa ni sifa. Mara nyingi mtu akiitwa Firauni huyu anakasirika. Wewe ukamkute mzungu alafu mwambie you are Pharaoh, wewe ni Firauni, hawezi kufurahi. Mwarabu ambaye anta Firauni, kwamba wewe anaweza kukupiga. Na sasa mtoto Firauni huyu mpaka imekuwa ufirauni, maanake kama ni tabia mbaya. Wako bado watu wengine katika Misri na wapi wanajisifu kwa ule Firauni. Firauni usinione, lakini mara nyingi inakuwa ni negative, haiwi positive, eh? Hata ile timu ya taifa ya Misri wenyewe wanaita mafarao, lakini mafirauni yani, lakini haipendezi hata kidogo, eh? Kuna watu hawapendi lile jina kwamba timu ya mafirauni wa Misri hao wanaingia uwanjani sasa hivi, Mafirauni 11 wamejipanga kucheza mechi hii na wengine watatu wako benchi, mafirauni wanasubiri kuingia. Haileti mantiki. Yakdumu qaumahu yawma alqiyamati fawradahum nara wa bi'sa alwirdu almawrud. Wa utbi'u, na wamefuatishwa fi hadhi dunya, katika dunia hii, laanatan, kwa laana. Wamefuatishwa kwa laana, manake wakitajwa hawatajwi kwa kusifiwa, wanatajwa kwa kulaaniwa na kwa mifano mibaya. Kwa hivyo imekuwa duniani watu wote wakiwatia kwenye ndimi zao, wanawatia kwenye ndimi kwa mabaya, si kwa mazuri. Na ndio maana si rahisi sana kusikia mtu kapata mtoto mwanawe kamwita Firauni. Atamwita Musa, lakini hamwiti Firauni wa dini yoyote. Yaani mzungu atamwita Moses, Mwisraeli atamwita Moshi au Mosha, wanaita hivyo. Na huku kwetu vile wako watu waitwa Moshi, lakini Moshi kwetu sisi ni kitu kingine. Lakini kumwita Firauni, hiyo kaweka rekodi mbaya. Firauni, Ibilisi, Shetani, haya hayawi majina, eh? Kwa hivyo ni jambo baya. Basi wamefuatwa katika dunia hii, wamefuatishiwa katika dunia laana, wanatajwa vibaya, manake hawatajwi kwa huruma na rehema. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama hivyo hivyo watafuatishwa kwa laana. Ile kaiunganisha wa yauma alqiyamati, sayutbauna bilana, watafuatishwa kwa nini? Kwa laana vile vile. Na laana ya kiyama ndio mbaya zaidi, kwa sababu ya kukupeleka kwenye adhabu. Maana neno laana ni kuwekwa mbali na huruma za Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa duniani wamefuatishwa kwa laana, yani watu hawahurumii wala hawapendi wala hawaombei huruma za Mwenyezi Mungu. Lakini siku ya kiyama sasa ndio watakuwa hawahurumiwi na yoyote wala hawapendwi na hawatozipata rehema za Mwenyezi Mungu, watateseka. Wa yaumal qiyamati, na siku yake bi'sa rifdul marfud, mabaya maandalizi yaliyoandaliwa. Bi'sa rifdul marfud, mabaya maandalizi yaliyoandaliwa. Kama kule kasema bi'sa alwirdu wa bi'sa alwirdu almawrud, hapa sema bi'sa rifdul marfud, ubaya ulioje wa maandalizi yaliyoandaliwa. Arifdu asili yake ni karamu. Rifdu asili yake ni karamu, na karamu inaandaliwa.
Ukisema tuna karamu, manake lazima sasa tuandae chakula, tuandae sehemu za kukaa watu, maji ya kunawa, sijui nini, karamu ndio rifdu. Lakini sasa hawa karamu yao mbaya, bisa rifdul marfud, ubaya ulioje wa karamu iliyoandaliwa. Kaiandaa nani? Kwanza wameiandaa wao wenyewe kwa vitendo vyao, na Mwenyezi Mungu akawaandalia kama malipo ya vitendo vyao. Kwa hiyo ubaya wa karamu iliyoandaliwa au ubaya wa maandalizi yaliyoandaliwa. Wamejiandalia wenyewe maandalizi mabaya na watakutana nayo maandalizi hayo mabaya. Mwenyezi Mungu hataki kwenda ndani kutuambia hayo maandalizi mabaya yako vipi, maana kashasema sana kuhusu habari za moto, lakini mengine ndo makubwa zaidi. Ukisoma vitabu vinavyozungumzia habari za adhabu za motoni utashtuka. Kuna zile za kuwa watu wanaosengenya sengenya sana wenzao, wanaotumia vibaya ndimi zao, zitavutwa zile ndimi. Chukulia kama hii pakari hii anayotumia fundi, unabanwa ulimi halafu unavutwa na malaika mpaka unang'oka. Kama vile wewe hili jino tu, kuna kile cha kukamatia jino cha daktari, akilikamata hivi kutia ganzo yani, alafu akasema subiri nalitoa, unaona balaa yake, maumivu mpaka wapi? Utosini huu. Sasa ulimi huu na ulivyoganda humu ndani ukamatwe, alafu uvutwe wote mpaka utoke. Hiyo ni moja tu katika adhabu. Akasema arifdul marfud si mchezo kwa upande wao, kitu kibaya sana kizito. Huko wengine wanatajwa adhabu zao, anatiwa sumari kama vile mtaimbo wa kufua nazi kwenye duburi, halafu ile sumari linajaa lenyewe, linanenepa zaidi kuliko vile lilivyoingia, halafu linavutwa, likitoka linatoka na utumbo wote. Sasa zote hizo ni katika nini? Adhabu. Kuna wengine watatundikwa kwa zakari, ikamatwa zakari yako inatundikwa hivi, sasa wewe unaning'inia, umeganda ile, unazunguka kama feni hivyo, chuma kimeganda juu. Tuyaache bwana, mimi sipendi sana kuzungumzia mambo hayo eh? Lakini ndio mambo mabaya mabaya yaliyokuwa yameandaa, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Haya, kwa hivyo maandalizi mabaya. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kuhitimisha mambo yale, anasema dhalika min amba'il qura, hayo ndio katika habari za vijiji mbalimbali. Zamani vilikuwa vinaitwa vijiji, lakini manake miji, kwa sababu dunia wakati huo ilikuwa haina miji mingi eh? Sasa hizo ndio habari za miji mbali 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 alotutajia huko nyuma, mitume mbali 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 mpaka tukafika kwa Firauni huku. Na nimesema habari ya Firauni na Nabii Musa hapa kaidokeza tu, hakutaka kwenda nayo yote. Sasa hizo ni katika habari. Sasa akasema min ambai tu, katika habari, si zote habari za miji mbali, min ambai alqura naqusuhu alaika, tunazisimulia kwako hizo habari, tunazisimulia kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe msomaji wa Qur'ani, na wewe Muislamu. Alaika imeanza kwanza kwa Mtume sallam, alafu kwa kila Muislamu. Naqusuhu, tunazisimulia kwako. Na Mwenyezi Mungu analeta hivyo visa kwa sababu wakati ule ilikuwa mtu anayejua visa visa sana huwa anasikilizwa sana kwenye baraza. Hebu tupe kisa, anatoa kisa chochote, pengine vya uongo vya kutunga, ili watu wapate burudani. Wanakaa wanaburudika, hawa wanatafuna tafuna wanaovitafuna na kunywa wanavyokunywa, vitafunwa. Nyewe mnasema vitafunio. Mimi neno vitafunio hulisema, lakini silipendi. Mimi napenda vitafunwa, maana vitafunio ni meno, vitafunio ni meno, zile vile bitings wanasema Waswahili, vitafunio, si vitafunio vile vitafunwa. Vitafunio ni haya meno, kwa sababu ndio wanaofanya kazi ya kutafuna. Lakini ngoma ishageuka, lishazoeleka, leta vitafunio bwana. Kuna mtu sasa vipi aliniambia siku Sheikh Msaba tukupe vitafunio, nikamwambia ninavyo mwenyewe. Wewe nipe vitafunwa. Mbona unatuvuruga kwenye Kiswahili? Kaambia kuna Kiswahili kilichozoeleka na kuna Kiswahili cha kusarifika. Vile ni vitafunwa, vitafunio ni haya meno. Lakini tena tushasema basi twende hivyo, tutakubaliana na nyewe vitu vitafunio. Mengi tunakubali tu, lakini kisarufi hayajakaa vizuri. Haya, twende. Dhalika min amba'il qura, hilo ni katika habari za miji vijiji mbalimbali. Na kusu alaika, tunazisimulia kwako. Minha qaimun, Viko vilivyobaki, wa hasidun, na vilivyovunwa, yani vilivyoangamizwa. Katika hivi vijiji mbalimbali viko qaimun, yani vimebaki bado, ukenda utavikuta vile vile, na viko hasidun, vilivyovunwa, maana vishaangamizwa, havipo tena. Maana ukivuna unaondoa. Katumia neno hasidun kwa maana ya vilivyoangamizwa. Viko ambapo bado vimesimama, vipo pale pale, na viko vilivyoangamizwa. Kwa mfano ukenda Misri utakuta baadhi ya makumbukumbu za Firauni, nyingine utazikuta baadhi, lakini nyingine zitakuwa zimefanyaje? Zimeondoka. Lakini ukenda maeneo mengine mbalimbali katika historia ya mitume hii, kuna baadhi ya mambo utayakuta, baadhi ya mambo yatakuwa yamefanyaje? Yameondoka. Basi qaimun wa hasid, ziko zilizobaki vile vile na ziko ambazo zimeangamizwa, haziko vile vile tena. Lakini habari zipo, lakini zile alama, majengo, maeneo, unaweza kwenda mengine ukayakuta, mengine usiyakute. Na inapendekezwa watu ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha wazunguke duniani kuangalia mambo ya qul siru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatu almukadhibina. Haya, kwa hivyo ziko ambazo zimebaki na ziko ambazo zimeshaondoka, ndio muradi wa qaimun wa hasid. Wama dhalamnahum, na hatukuwadhulumu bwana kwa kuwatendea hizo adhabu, hatukuwadhulumu. Walakin dhalamu anfusahum, lakini wamezidhulumu nafsi zao wenyewe kwa kule kukufuru na kutenda dhambi.